Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, hapa kama unavyoona tuko tunaandaa mjarabu. Hii ni dawa maalum, dawa special kwa ajili ya wanawake wote wenye kutatizika na tatizo la kutokuwa na hamu na hisia upande wa tendo la ndoa. Hiyo akitumia mara moja tu, kwanza hata mume wake hata kaa atoke nje. Hiyo unavyoiona hiyo, mwanamke akitumia mara moja tu inamletea hamu na hamasa na ashki inakuwa kubwa ya kufanya tendo la ndoa, na pia inamuondolea ile tatizo la kutokuwa na hamu. Umeona hiyo yote tunaiona ndio hiyo hapa, ambayo leo mashekh walikuwa wanaitayarisha huko polini, wakina Sheikh Bashir na wakina Dr. Abdallah kutoka Songea. Ametoka Songea amekuja mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, nyumbani kuja kupata elimu ya tiba. Mashaallah, alhamdulillah. Sio maneno, Sheikh Abdallah mwenyewe ndio huyo hapo yuko anatayarisha.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Endelea na kazi. Tuko tunawafahamisha ndugu zetu, jamaa zetu, hususan walio katika mhanga, hasa wanawake wapata kutokuwa na hisia katika tendo la ndoa. Na pia we mwanaume ambao unaona mke wako hana hisia tendo la ndoa, yani anafanya tu kukuridhisha, lakini hafanyi kama starehe, basi mchukulie dawa hii hapa atumie, uweze kuenjoy wewe na yeye aweze kuenjoy, ili maisha ya ndoa yaweze kuwa ya raha na mstarehe. Umeona dawa ya hatari hii, anachambia tu, yani anaichemsha, alafu akishachemsha anachambia. Ya ndugu zangu, ni hatari. Mashaallah, alhamdulillah. Hizi ni katika faida ambazo Mwenyezi Mungu alitutangulizia hapa duniani kabla ya sisi kuja, yani kabla ya kuumbwa, kwamba haya ni maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshatuwekea kabisa mapema kwamba hawa viumbe wangu na waumba watakuwa na matatizo haya na haya na haya, kwa hiyo niwawekee utatuzi na ufumbuzi wa matatizo yao. Ndio Mwenyezi Mungu atuwekea miche, matunda, miti na dawa mbalimbali. Umeona? Na ukiangalia Tanzania wengine inafanana na kiazi kikuu kama vile unavyoona inavyokatakata hivi. Kwa huku kwa Kigoma nani kiazi kikuu kinaitwa kitekwa. Umeona vinafanana kabisa, au inafanana na gimbi kwa wale ambao wanafahamu magimbi. Yaani ukikatakata kwa ndani ukiangalia hivi Tanzania gimbi kabisa, inatoa tu utomvu utomvu twekundu. Umeona? Hii best kabisa katika dawa ambazo zinazorekebisha na kuondoa tatizo la mwanamke kutokuwa na hisia ya tendo la ndoa. Hii kwa upande wangu mimi naipa namba moja. Hii ni namba moja kabisa, kwa sababu kwanza inaondoa hiyo tatizo la hisia, alafu pili hii inarejesha ile ladha ya hali ya juu ya upande wa tendo la ndoa, ambapo hata mwanaume akiwa ni kiruka njia, basi mke wake akitumia hii hapo kwa ajili ya kurejesha hamu na hisia na ladha ya tendo la ndoa, basi mwanaume anatulia muda wote.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Hafikirii wala hawazi kutoka ndani ya ndoa yake. Muda mwingi anakuwa tu anawaza ndoa yake kwamba inabidi amletee na kazawadi mkewe kutokana na raha aliyoipata kwa mkewe. Mashaallah, alhamdulillah. Ndugu wa mama, ndugu wa dada mliotatizika na hilo tatizo, nani ufumbuzi wenu ndio hapa, kwa sababu baadhi wanapata hilo tatizo kutokana na matukio. Umeona, matukio ya wanaume, yani mwanaume anampiga matukio mkewe mpaka hamu na la nani na hisia kwenye upande wa tendo la ndoa inakufa kabisa. Na wengine sababu kubwa unakuta wamefanya masturbation. Umeona, wengine wamejichua sana wanawake, kwa hiyo inapelekea hiyo hamu na hisia ya tendo la ndoa inakufa. Na wengine unakuta ni matatizo, ni mvurugiko wa hormone balance, kwa hiyo inapelekea kutokuwa na hamu na hisia ya tendo la ndoa. Na wengine unakuta akifanya tendo la ndoa anakuwa anaumia. Umeona? Sasa hii hayo yote inaondosha. Na kingine kinachopelekea ni wale wenye kusibiwa na sihiri au mashetani. Kwa mfano wale wenye kusumbuliwa na jini mahaba, hiyo inawakumba sana sana, sio kidogo. Na wengine ni matatizo ya maradhi, kwa mfano UTI, tena hasa UTI sugu. Na wengine kwa sababu UTI ikipevuka inakuwa fungus. Umeona? Sasa wengine pia baada ya fungus inakuwa PID. Sasa hayo matatizo kuanzia fungus, UTI, PID vyote vinapelekea kukosa hamu na ladha ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa mwenye kutatizika na matatizo hayo hana budi kutumia huu mjarabu, msawazisho ambao unasawazisha homoni, unasawazisha hisia, unasawazisha ladha kwa upande wa tendo la ndoa. Ndugu zanguni, huu mjarabu ndio hivi unatayarishwa kwa muda si mrefu, utakuwa uko tayari hapo. Unakatakatwa, baada ya kukatakatwa unaanikwa, ukishakauka unasagwa, ukishasagwa unakuwa tayari kwa matumizi. Na pia unaondosha lile tatizo la shombo. Wanawake wengi wana shombo, yaani Tanzania ni wale samaki. Sasa wakitumia hii inaondosha pia na shombo moja kwa moja, umeona? Kwa hiyo kufikia hapa ni kwa wageni, tutaonana katika vipindi vijavyo. Billahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.